Hebu sema kwa sauti kubwa. Sema tena kwa sauti kuu. Sema tena kwa sauti kuu. Nasikia watu wawili. Sema kwa sauti kuu. Nguvu ya unabii. Nguvu kwanza, niliwahi kuzungumza maana halisi ya unabii. Haleluya. Nikasema unabii ni tamko la kimamlaka, si ndivyo? Sasa hebu tuiangalie nguvu ya huo unabii. Sawa, unabii ni tamko la kimamlaka. Sasa nguvu ya huo unabii inapatikana wapi? Wangapi wanaamini manabii wapo? Wangapi wanaamini manabii wapo? Wangapi wanaamini manabii wa kweli wapo na wa uongo pia wapo? Haleluya. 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 Sasa mnawaambia nini wanaosema manabii hawapo? Mnawaambiaje wanaosema manabii hawapo? Ninyi mnawaambia nini wanaosema manabii hawapo?
Waje hapa Ukombozi. Waje hapa Ukombozi.
Haleluya. Haleluya. Sasa nguvu ya unabii. Nguvu ya unabii. Naomba nisikilize kwa makini sana, na Roho Mtakatifu akupe neema ya kunielewa. Na ninapotamka maneno haya machache, unapandishwa viwango vya imani yako. Nataka wakati ninazungumza na kutamka maneno haya ya kinabii, viwango vya imani yako viongezeke katika jina la Yesu. Viwango vya imani yako viongezeke. Unajua imani ni daraja. Imani ndio daraja. Haleluya. Linalomvusha mtu kutoka mahali kwenda mahali. System ya kumuona Mungu tulionayo ni system ya kuamini tu. Bila kuamini hakuna matokeo yanayoweza kutokea. Ndio maana maandiko yanasema bila imani hakikuweza kufanyika chochote. Sikiliza, kifungu hiki cha kwanza anasema Yesu Kristo ndiye anayezungumza. Narudia, Yesu Kristo ndiye anayezungumza ndani ya kinywa cha nabii wake. Hapo kumbuka niko kwenye somo nasema nguvu ya nini? Ya unabii. Yesu Kristo ndiye anayezungumza kwenye kinywa cha nabii wake. Namba mbili, pia nguvu ya Mungu inaishi ndani ya nabii kuwafungua watu walioonewa. Nguvu ya Mungu inaishi ndani ya nabii kuwafungua watu walioonewa. Namba tatu akasema pia nguvu ya Yesu Kristo ndiyo inayompa nabii neema ya kuona vilivyofichwa. Bila nguvu ya Yesu Kristo nabii hawezi kuona vilivyofichwa. Bila neema ya Yesu Kristo siwezi kuona kilichofichwa. Bila nguvu ya Yesu Kristo siwezi kuona kilichofichwa. Sasa hapo pia akasema pia nguvu hii inafanya kazi kwa sababu ya imani. Nguvu ya Yesu Kristo inafanya kazi kwa sababu ya imani. Sikiliza vizuri. Kifungu cha kwanza hapa, sehemu ya kwanza anasema jambo la kwanza ni kuliamini neno la kinabii lililotamkwa. Kuliamini neno la kinabii lililotamkwa, kuliamini. Kuliamini. Bila imani hakuna linaloweza kutendeka. Kwanza naliamini neno la kinabii. Nimeenda hospitali, madokta wameniambia kupona ni ngumu. Nimekuja Ukombozi, nabii ameniambia magonjwa nimeyaacha hapa. Kariri kile nabii alichosema, kwa sababu daktari anatibu, lakini Yesu anaponya. Sasa tuko tunaishi kwa sababu ya imani, tunatembea kwa sababu ya imani. Ndio maana nilisema Wakristo hawatembei kwa kuona, wanatembea kwa imani. Ukitembea Kufika. Ukitembea kwa imani utavuka, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko vita ulionayo. Mwambie jirani yako, usitazame wingi.